Jibondo oye! Njuani oye! Chole oye! Mwanzo nilivyokuwa naona ujenzi hapa sikuridhishwa, lakini baada ya kusikia hali ilivyo ya usafirishaji na upatikanaji wa materials hapa, kwa kweli kule kutokuridhishwa kwangu kumefifia. Nimejionea mwenyewe namna ya usafiri unavyokuwa. Mtoe materials kutoka Pwani Kisarawe yafike Mafia, yatolewe Mafia yaletwe hapa Jibondo, yani pwani ndani ya pwani, ni changamoto kubwa sana. Nimepata taarifa hapa kwamba ili mtoto avuke kwenda kule ng'ambo analipa shilingi 1000 kwenda, analipa shilingi 1000 kurudi. Yaani kwa siku mzazi anatoa shilingi 2000. Hapana. Madarasa haya matatu mimi nielekeze kwamba mpaka Januari 17 yawe yamekamilika. Kwa hiyo nguvu zote hizi za haya mengine huku zihamishiwe hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, ndugu mkurugenzi, hakikisheni tunaona matofali hapa yapo, kila kitu kiko hapa. Tumalizie hili ili tuone namna bora. Nimeambiwa hapa tuna wanafunzi 52 ambao wamefaulu kutoka kwenye shule yetu hapa ya msingi Jibondo inaitwa na yenyewe. Sasa hawa kuanzia mwaka huu wasivuke kwenda kule ng'ambo. Ili wasivuke, tuhakikishe kwamba haya madarasa matatu yanakamilika.
Nimejisikia faraja sana kuleta mradi hapa. Kwanza watoto wetu walikuwa wakipata shida sana kuvuka kwenda mbali na kuvuka bahari. Kwa maana hii sisi tunashukuru sana kutuletea mradi huu. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuona sisi Mafia katika kata ya Jibondo.